Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako. Kama uko zako kwenye daladala unarudi zako home, zaidi endelea kuperuzi na kudadis kupitia BONA Bonatv, lakini pia kama uko zako ofisini unaendelea na majukumu yako mengine, endelea kufurahia burudani, habari za serious za michezo kutokea hapa hapa ndani ya BONA Bonatv. I'm got the name, nite Mswahili, mwasilishaji wa yale mengi ambayo yanakuwa yanaendelea huko katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuna sakata ambalo lilikuwa likiendelea baina ya Hemed PhD, unaweza kumuita Mwamposa na majina mengi, huyu jamaa anajiita si Mwamposa sijui nini na nani na nani. Sasa hivi naisikia jina lingine anajiita Batazari yani ana majina mengi, so umeelewa vizuri. Sasa Hemedi pamoja na Lulu Diva, msanii wa muziki wa Bongo Flava, kuna tofauti ambazo zimeweza kutokea baina yao wawili. Hemedi kuna vitu ambavyo alivizungumza kuhusiana na Lulu Diva. The end of the day, Lulu Diva naye akawa amepanic kutokana na kile ambacho Hemedi amekizungumza, naye akaamua kurudisha majibu ama kurudisha makombola kutokana na kile Hemedi ambacho amekizungumza. So umeelewa vizuri. Sasa leo bwana, kuna moja ya interview ambayo Lulu Diva ameweza kuifanya alipokutana na wanahabari kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, kwa sababu kuna sehemu walikutana hao watu wawili, kwa hiyo wakawa wanatoleana mapovu. Baada ya pale waandishi wakataka kufahamu nini ambacho kinachoendelea baina yenu wawili, ama tayari kuna mtu alishawahi kumapproach mwenzake, ama kuna nini kinachoendelea, ama kuna mchongo wa pesa mshawahi kuzurumiana. So umeelewa vizuri? Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu, kwa hiyo watu wakataka kufahamu nini ambacho kinachoendelea, nini ambacho kinasababisha nyinyi ugomvi wenu. Ni haya tu maneno ambayo huyu amezungumza ama kuna kingine ndani yake? Sasa hiki ndo ambacho Lulu Diva ameweza kukujibu kuhusiana na hili sakata ambalo linaloendelea. Hebu tumsikize Divana.
Kama simtaki kuachwa, kukataliwa na mwanamke sio kesi, sio deal.
Na ameanza kukutaka wakati mko kwenye set.
Hiyo kunitaka ni kila siku anatumaga message DM. Hiyo kunitaka sasa sio siku moja, siku mbili au siku tatu. Ni mara nyingi sana anakuja kwenye DM yangu. Mara kibao. Sasa mimi sijaelewa, yani shida ni nini? Yani mpaka hivi vitu vyote vinatokea hivi ni nini? Yani ili iweje? Anataka nini? Attention, kiki. Anataka kitu gani? Anataka kwenda mjini au anataka nini?
Itakuwa sawa mashabiki wakisema labda anakuonea wivu labda.
Itakuwa ananionea wivu, kwani ni wivu unamsumbua? Yeye tunamjua miaka mingapi? Sasa hivi hatumsikia, asikiki popote. Yeye sasa hizi ndo anakuja anaanza kunifanyia mimi vurugu, ananiletea mimi kisirani kama mtoto wa kike. Anafanya mambo na watu wa kike. Mimi nilijua nitagombana na mwanamke mwenzangu ndo tubishane vile pale. Sio yeye, yeye mwanaume.
Sasa itakuwaje kwenye hii kazi kwa hiyo?
Anashindwa kujikaza. Mimi sijui. Mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Wallahi.
Umemsikia sasa alichokizungumza Lulu Diva, eh? Sasa Lulu Diva amezungumza mengi sana. Sasa huu ni upande wa Lulu Diva, lakini bado hatujamsikia mwenyewe PhD Hemedi. Je, yeye anazungumza nini? Kwa sababu anatuhumiwa hapa kwamba anamDM sana Lulu Diva na kumhitaji kimahusiano. Kwa hiyo huenda hili likawa pia linasababisha, lakini bado hatujalithibitisha kiundani zaidi, kwa sababu aliyezungumza ni mtu mmoja, lakini bado hatujamsikia Hemedi PhD naye pia anazungumzaje. Ni kweli anazama DM kwa bidada na bidada anaonekana anaonyesha kwamba kutotoa ushirikiano, na ndio maana haya ambayo yanatokea, ama kuna kitu kingine ambacho kiko na kinaendelea ndani. Sasa hayo ndio ambayo ameweza kuzungumza Divana Lulu Diva. Wewe ambao unanisikiliza una comment gani? Weka comment yako alafu mimi nitapita nayo. Go the name nite mwasilishaji ambaye anawasilisha zile ambazo zinazo make headline kwenye mitandao ya kijamii, na hiki cha leo ndo kimeweza ku take over huko katika pages mbalimbali za mitandao ya Instagram huko, au sio bana? Kila mtu amekuwa akiposti hichi ambacho Lulu Diva ameweza kukizungumza. Baadhi ya wambea na peji zingine mbalimbali za udaku zimekuwa zikiposti hiki. Sasa ni hiki tu ambacho kinachoendelea kwamba ni kweli ni kwamba bwana Hemedi anazama DM ama Lulu tu ameweza kuongea kwa sababu yuko na jazba, yuko na hasira. Kwa hiyo ngoja tuone nini ambacho kitaweza kuzungumzwa na Hemedi, alafu tutaweza kuunganisha dot nini ambacho kinawasumbua hawa watu wawili, au sio bana? Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kokote tunajulikana kama BONA. Goodbye.